Roho Mtakatifu ameniambia nisome hapa. Ayubu sura ya 3 mstari 25 1 anasema, maana jambo hilo nilichalo hunipata. Maana jambo hilo nilichalo hunipata. Kucha kuhofu. Kumcha, tukisema namcha Mungu maana yake namhofu Mungu. Nikisema namhofu Mungu maana yake namcha. Namcha maana yake nampenda, sitaki kumkosea kabisa. Kwa gharama yoyote siwezi kumkosea. Nampenda, namtumikia. Hapo namcha Mungu. Sasa kama na baada ya kumcha Mungu na kicha kitu kingine, ndicho kinachonipata. Anasema jambo hilo nilichalo hunipata, yani jambo ninaloliogopa ndilo linalonipata. Tuko pamoja? Nalo nilitiao hofu hunijilia. Sasa hapo Mungu anasema hataki uoga unapokabili vita. Na wakati wa vita usichanganyikiwe, utulie, ujipange vizuri kukabili vita. Mara nyingi tunasema sisi ni maaskari, sisi ni wanajeshi, tunafanya mkanda, lakini wakati wa mapambano hatuonyeshi kama ni askari. Tunaogopa, tunakuwa na hofu nyingi. Sasa anasema lile tunalolihofu ndio litakalotujilia. Ili lisikujilie usilihofu, ulikabili. Nafikiri hapa niliwaambia kwamba alinipigia simu mtumishi mmoja mbali akisema mimi nataka kuhama hapa kwa sababu wananishambulia sana wachungaji wenzangu. Nikamwambia ukithubutu kutia mgongo utakimbia nchi nzima. Uache mara moja, geuka, kabili vita. Jifunge mkanda mpaka ufie vitani. Lakini usitoe kisogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe kisogo. Kwa sababu kama una Mungu, unamweka wapi Mungu? Unakimbia na Mungu vita wakati yeye ni Bwana wa vita. Mkabili adui, jifunge sawa sawa. Isaya 43. Zingatia hilo neno, jiepushe na hilo neno. 43 Isaya mstari wa kwanza. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope. Hapo wewe ni Mwisraeli wa imani kama umeokoka. Maana yake Mungu anasema na wewe sasa unaposikia. Anasema, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Mungu anajua hata jina lako. Wewe uwangu, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Uone Mungu anavyosema, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, na ukusi usizuie. Walete wanangu kutoka mbali na binti zangu kutoka misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya kushika mwaka huu. Taarifa nyingi utasikia, taarifa za vifo, za magonjwa, za majanga. Utakabili mambo mbalimbali. Usiogope. Kwa sababu utakaloliogopa maana yake utakuwa unalivuta likujie. Lakini sasa usiliogope. Bwana.